Swali dogo tu la uelewa, na hili labda liko specific kwa CT, labda inaweza kuwa linagusa vyuo vingine pia. Inaonekana kama kipindi cha kufunga chuo kuna kipindi ambacho wanafunzi hawatatakiwa kuwa chuoni, na kama watakuwepo chuoni tutatakiwa kulipa ziada. Hiyo imekaaje?
Mzazi ameeleza mwanafunzi kwenye chuo cha CT ambacho mwanae anakwenda kuna vipindi vya likizo. Wakifunga chuo anatakiwa kutoka, na ikiwa atabaki atatakiwa kulipia. Uko sahihi vyuo vikuu vyote duniani. Sasa ni holiday ipi? Holiday hizi zote tunaziita ni holiday, unalipia gharama ya accommodation ya miezi 10. Yaani ukisikia imesema accommodation 1 year accommodation, hamnaga 1 year accommodation chuoni. Ila huwaga ni unakwenda chuoni katika zile semester mbili ndizo unapokuwa pale chuoni. Semester ya kutoka darasa moja, yani ninatoka mwaka wangu wa kwanza ninakwenda mwaka wa pili. Wakati unasaini ile mitihani ama unafanya mitihani, yani wewe jua kitendo cha kumaliza ule mtihani ukiuweka chini na wakakwambia shule umefunga, maana yake ile hosteli yako imeishia hapo kwanza. Lakini anatakiwa kukaa likizo ya miezi 2 mpaka 3. India huwa wanafunga tarehe 15 mwezi wa 5 mpaka tarehe 25 mwezi wa 5, wao hufunga kwa India. Mwanafunzi kuanzia tarehe 25 mwezi wa 5 mpaka tarehe 28 mwezi Julai anatakiwa kwa likizo. Anaanza shule tarehe 25, 28 Julai ama tarehe 1 Agosti. Ile kipindi cha miezi 2 anatakiwa kutoka. Ila je, kama hataki kutoka anaruhusiwa kubaki chuoni? Ndiyo. Ila chuo hakiwezi kikaran bweni zima umeme kwa sababu ya vyumba 7. Kwa hiyo huwa wanafunzi hawa wanatafuta building, wale wote ambao hawajaenda likizo watakaa temporary ndani ya jengo lile. Sasa pale watalipia. Lakini kwa India atalipia shilingi ngapi? Atalipia $100 kwa mwezi, kitendo cha yeye kuweko pale chuoni. Kwa hiyo akisema mimi nataka kukaa miezi 2, atalipia $200 kukaa kwake chuoni. Akisema mi sitaki, zero, huna cha kulipia. Akisema mi nataka kukaa mwezi mmoja, ana bargain na watu wa international division, nitakaa mwezi mmoja tu, afu baada ya mwezi nitaondoka. Wanamcharge on monthly basis. Sawa mkuu, eh? Haya, hiyo nimetolea likizo za India. Most of the university India ni mwezi wa 5 hufunga chuo. Ila university za Uturuki, university za Cyprus, university za Malaysia, university za UK na baadhi ya sehemu nyingine mbalimbali, wao hawafungi mwezi wa 5. Likizo zao zinaweza nikawa mwezi wa 6 ama mwezi wa 7. Inategemeana na aina ya program na aina ya chuo ambacho mwanao anasoma. Nitakuwekea kalenda kwenye poto ya mwanafunzi, akianza leo anafunga chuo lini, ili wazazi mfahamu na tuweze kupanga ratiba zao za likizo mapema kabisa kuanzia sasa hivi. Jamani, sawa sawa. Haya, huwa kuna swali linaendana na kufunga chuo. Mzazi anasema hivi, ni vyema mtoto arudi ama abaki? Kwa sababu kuna swala la kiuchumi hapo. Akirudi tiketi yake ni dola 1300 return ama 1200 return. Lakini akibaki nitaspendi dola 200. Hivi kuna ulazima kweli wa arudi ama abaki? Kwa kweli huwa ni maamuzi ya familia. Family ndio inajua ni sahihi aondoke ama abaki kwa ajili ya jinsi familia inavyojipanga.